Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko bado na maoni ya watu baada ya kupata msiba. Mastaa wengi sana walishambuliwa.
Okay.
Hasa tumetoka kukuletea story ambayo ilikuwa inamhusu Hamisa Mobetto.
Okay.
Ye bwana aliweza kuposti picha yake amevaa gauni katika staili fulani hivi ambayo ni nzuri, so alikuwa anatangaza biashara yake Mobeto Stylish kule kwenye akaunti ya Mobeto Stylish, lakini kuna shabiki mmoja anaitwa Rehema, yeye alijitokeza na kusema kwamba Hamisa, tuko kwenye janga zito la msiba, unapata wapi nguvu jasiri wa kuposti biashara?
Ya Mobeto Stylish. Unapata wapi nguvu? Okay.
Unaona sasa, kumbe si tu Hamisa bali ni watu wengi walipata changamoto kama hiyo.
Waliopitia hii changamoto ya kuongewa.
Sasa hapa maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Huyu hapa anasema kwamba jamani, mimi ni mmojawapo, nimeshambuliwa sana mpaka nikafuta. Rais alitusihi tufanye kazi kipindi cha janga zito la korona, tulifanya hivyo. Mimi sielewi kwa nini watu wanatulaumu. Nimeumia mno, nimeumia sana kumpoteza rais wetu, lakini siwezi kuacha kuposti biashara yetu. Anasema tutakula wapi sasa Watanzania tuliozoea kupata kipato kupitia mitandao? Anasema maombolezo ni wiki mbili, maisha lazima endelee. Tukiacha kufanya kazi wiki mbili tutasimamaje?
Tutaishije? Tutakula nini?
Tutaishije? Huyu hapa yeye amekuja na kusema kwamba jamani, biashara zinaendelea kupostiwa, mnataka watu wafunge biashara kweli? Mbona maduka huko mtaani yamefunguliwa? Hamjawaambia hao watu wafunge ili waomboleze. Maombolezo yanaendelea, lakini maisha mengine pia lazima yaendelee. Ndio maana watu wanaenda makazini kama kawaida. Na anasema jamani, tupunguzeni kidogo, wafanyabiashara tuwaache wapumue.
Wafanye shughuli zao. Na
Kwamba watu mtaani maduka yamefunguliwa.
maduka yamefunguliwa, watu wanaenda kununua sukari, unaomboleza huku na kula. Kwa sababu kama wakisema watu wafunge biashara, kwa hiyo utaenda kununua hata utasema kanunua hata unga, hamna, wamefunga maduka. Ndio mtu anakufa njaa. Kwa sababu kwa wazi kila mtu kwa biashara yake anaipromote, anapost, anafanyeje. Ndio hivyo, msiba umekaa ameshaupokea.
Kweli.
Kwa lazima kuomboleza na omboleza na biashara ziendelea.
Anasema kwamba kama wanaomboleza sasa wamefuata nini Insta hawa watu?
Ambao wanaomboleza.
Anasema kwamba si waende msibani jamani. Anasema huu msiba ni wetu sote na maisha lazima endelee tu. Anasema msiji kwamba nini? Msimchaji.
Msimjaji mtu.
Msimjaji alikuwa anamaanisha eti. Anasema msimjaji mtu kwa nini anaposti biashara. Kwa hiyo asipofanya biashara akale wapi jamani? Anasema tubadilike waungwana. Kama tunaweza fanya kazi na kwenda maofisini ikiwa kuna corona, why tushindwe kufanya biashara huku tukiendelea kuomboleza? Anasema rest in peace Magufuli.
Kama watu tuna janga la COVID-19 na bado watu wanafanya shughuli zao, wanaingia maofisini, huku tunaendelea kuwa na tahadhari.
Precaution.
Tunaendelea kuchukua zile tahadhari zote ambazo zinaelekezwa. Kwa maana yake hapo tunafanya kazi huku tukimwomboleza mheshimiwa wetu.
Huyu hapa anasema kwamba jamani, tukumbuke tu baada ya msiba kuna maisha. Oho.
Point sana. Ni baada ya msiba kuna maisha mengine.
Anasema kwamba huyo naye anayelalamika usikute yupo kazini.
Kafungua kiduka chake cha nguo nini, afu anakuwa anapita, yaani una post nguo. Kwa anataka wateja wale wanaokuja, yani post anakuwa anataka post mtandaoni ziwe ni posti tu za msiba na
Za msiba, ili wale wanaotumia mitandao wasipate wateja
wasipate wateja, lakini yeye anaandika hivyo akiwa dukani kwake, katulia pale, wateja wanakuja, yani sukari kilo ngapi?
kazini.
Naomba hicho kitambaa, yani aisee msibani. Huko anafanya biashara, lakini wale ambao wanapata wateja kupitia mtandaoni, anataka anapopita akute ni maombolezo tu. Lakini vitu hivyo hamna, kuna maisha baada ya msiba.
Yeah, huyu mwingine anasema kwamba watu wana chuki binafsi bwana. Kwa sasa kwamba na ukuta na comment yupo kwenye duka lake aliyoajiliwa. Kwa sasa kwamba anasema kwamba hata marehemu mzee wetu pia alitusihi kupiga kazi katikati ya janga zito la corona.
ambalo lilikuwa linaondoka na mamia ya watu na bado linaondoa mamia ya watu. Kwa maana hiyo alitufundisha tuwe wajasiri katika kila hali. Watu wanaokomenti hivyo ndio wanajifanya wajuaji, kumbe vichwa maji tu. Sasa watu watakula wapi wasipoposti? Anasema yeye ametangulia, sisi tunachotakiwa kufanya ni kumwombea tu, hakuna kingine. Anasema unaweza kumposti JPM mwaka mzima, lakini moyoni umejawa na unafiki. Tofauti na yule atakayeonesha amedharau msiba. Anasema tuacheni midomo jamani, kaa wabongo hapana kwa kweli. So anasema kwamba nimemwelewa sana huyo. Anasema marehemu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitusihi tuendelee kupiga kazi kwenye kila aina ya hali, kwenye hali yoyote.
Kwa sababu Kwa mfano kipindi kile COVID ndio imetanda moto, imepamba, watu wanakufa, Yani unasikia kwamba wanatoa ripoti mara Italy wamekufa leo 2000, Marekani wamekufa elfu ngapi.
wanakufa kweli.
Alafu sisi na Afrika pote kiujumla ilikuwa hivyo. Lakini mheshimiwa alikuwa anakaa anatuambia fanyeni kazi.
Fanyeni kazi.
Na kwa sababu mkisema mwekae ndani mtakufa.
kwa maana yake Ule ndio ujasiri.
Anawaaminisha fanyeni kazi ili msije mkafa watu wangu. Fanyeni kazi, pambaneni. Kwa maana yake hata kwenye msiba huu tunaomboleza huku tunafanya kazi, tunafanya hivi ndio hivyo.
Okay.
Kwa watu walikuwa wanawapangia watu, walikuwa wanakosea sana.
Huyu hapa anasema kwamba dunia haiwezi kusimama kwa sababu ya rais wetu kafariki. Anasema kwamba jamani, kuna mambo mengine lazima endelee baada ya msiba. Huyu mwingine anasema kwamba anasema mtu akitaka ni mchambe aje niletee mimi haya mambo kwenye peji yangu. Huyu mwingine anasema kwamba kabisa watu tu utakuta anatukana watu bila sababu. Sasa kwamba waja wana mambo kweli kweli. Kwa hiyo maisha mengine hayaendelei jamani kweli. Kwa sasa kwamba kuposta imaanishi watu hawajaumia. Kila mmoja anaomboleza anavyojua
yeye. Kweli kabisa. Sio kwamba watu
wangapi dukani lakini ana machungu kuliko yule ambaye yuko msibani.
Wale wazazi wetu ambao na Instagram hawana nini nini, wenyewe hawaposti sehemu yoyote, lakini wanaomboleza. Kwa mtu kiona yupo kimya, sisi kama vile haombolezi, hata kama atafanya vitu vingine, anaposti vitu vingine, ujue ndo huenda kaguswa kwa namna yake, anasema da basi tu yani. Anaamua tu ngoja nijifariji tu, hata nipost katuni. Ana kujifariji tu, lakini ana uchungu. Lakini mtu akiona unaposti vitu vingine anakuja juu.
Huyu mwingine anasema kwamba maombolezo jamani yametangazwa ni siku 14. Kwa hiyo watu wasifanye biashara kwa siku 14 zote. Sisi tutakufa jamani. E bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.